Alhamisi asubuhi tuliwasili katika shule ya msingi ya Mwangaza iliyoko kwenye eneo la Mweiga katika kaunti ya Nyeri. Ilikuwa ni siku ya kawaida ya masomo. Kilichotuvutia ambacho si cha kawaida ni sauti za wanafunzi walio na zoezi la dakika 15 wakiwa katika gwaride.
Aliwaomba watu wanyamaze.
Ni zoezi ambalo tunaarifiwa hufanyika mara mbili au tatu kwa wiki.
Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti.
Kila wiki mkutubi katika maktaba hii ya shule huandaa hadithi ambayo itasomwa katika gwaride. Na ifikapo saa 2:30 asubuhi,
Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu.
wanafunzi husoma kwa sauti hadithi iliyoandaliwa.
Somo hili linanisaidia kwa kuandika insha yangu. Ninapopata misamiati mipya mimi hutafuta maneno hayo kwenye kamusi. Na wakati hakukuwa na maktaba, sikuwa naweza kuandika insha yangu vizuri.
Imenisaidia mimi kama mwanafunzi kuweza kurekebisha matamshi yangu.
Rosemary Wangari na Wisdom Ngatia ni miongoni mwa wanafunzi wanaoshiriki somo hili na wanaeleza hali ilivyokuwa wakati hakukuwa na somo hili miaka 4 iliyopita.
Ninapoandika insha yangu, mimi hupata alama 30 na kwenda juu. Lakini kitambo nilikuwa napata chini ya 20.
Wanafunzi hapo wamekuwa na shida ya kuongea hiyo lugha Sheng, lakini kwa sababu ya hii maktaba tumeweza kuweza kubuni lugha yetu ya Kiswahili na kuweza kutamka maneno hiyo bila shida yoyote.
Ni jitihada ambazo zinafanywa na washikadau katika sekta ya elimu ili kuhakikisha inawatoa wanafunzi ambao wana uwezo wa kusoma.
We are ready to make sure that the program continues because there are people who have helped us to buy the storybooks. They have contributed a lot towards our school, and may God bless them. These children, their self-esteem sincerely have gone up since they started reading, and they have confidence in what they are doing now, and it has helped them a lot. So you find that now the children are disciplined because once they have that time, they don't have time to waste. They are there in the library, they borrow books from the library, they read. So it has really changed them.
Walimu wa wanafunzi hawa nao walieleza umuhimu wa somo hili, ikikumbukwa kwamba wiki hii kumekuwa na maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambaye anafanyiwa kila juhudi aelimike.
Kuna hii lugha ibuka ya Sheng na ndio hasa inazungumzwa mitaani, na huku ndiko wanafunzi wetu wametoka. Kwa hivyo wakija shuleni, lugha hiyo ndio tu wanaendelea kuizungumza. Na tukiingia darasani tunastahili kuwafundisha Kiswahili sanifu, kwa sababu watahiniwa wanahitaji kuandika ile lugha yenyewe ambayo ni sanifu. Lakini unakuta ya kwamba wanaathirika na ilikuwa inakuwa vigumu sana hata kuwafundisha.
Ni shughuli iliyofanyika kote nchini katika shule teule katika kaunti ya Kakamega. Wanafunzi waliufurahia mpango huu ambao wanasema umesaidia kuinua hali ya masomo shuleni.
Kuna maneno ambayo huwa tunang'ang'ana kuyasoma au kuyaelewa tunaposoma hadithi au ufahamu katika mtihani au mahali popote. Pia wakati mwingine tunapata kuwa ni ngumu kuzungumza na watu kwa lugha ya Kiswahili.
We have tried to test them, if you have seen that. Like in this case, today they have used 2 minutes 48 seconds. Compared to other schools, others might have used even more than 4 minutes with the same activity. So you see we are moving on well.
Beverly Akengo na Vivian Sharon ni mabalozi wa shirika la uchapishaji vitabu la Story Moja na wanasema tangu mpango huu uanzishwe, wanafunzi wengi wamenufaika.
For the schools that have been doing the read aloud, we can see kids are really perfecting their reading skills, which is actually our goal.
Some of the challenges may be to acquire reading materials in some schools, and then they are also not well bred to read from a young age.
Kamau Mwangi nikiripotia runinga ya K24 kutoka kaunti ya Nyeri.